E bwana, movie inaanza na ikapo, mrembo anaitwa Regina, mchizi anaitwa Obinna. Siku ya leo ndo anaingia nchini Nigeria kutokea UK. Wakiwa kule UK, Obinna ana mshikaji wake ambaye anaitwa Oliver, yeye anaishi hapa Nigeria. Sasa walikuwa wakimtumia pesa ili awajengee nyumba yao, kwamba watakapotoka kule UK wafikie kwenye nyumba yao. Na kweli bwana, wamefika leo, wamekuta bonge moja la mjengo, nyumba imeshakamilika. Wakamshukuru sana Oliver kwa ule uaminifu wake. Basi bwana, baada ya siku kadhaa Regina yeye akaanzisha biashara ya kuuza nguo hapa nchini Nigeria. Obinna yeye ni mtaalamu wa mambo ya IT, kwa hivyo kazi zake mara nyingi anafanyia nyumbani. Basi bwana, baadaye Obinna yuko hapa rafiki yake Oliver. Oliver akamuuliza Obinna kuwa alitoboaje maisha huko UK, kwa sababu miaka 4 iliyopita aliondoka hapa Nigeria maskini kapuku choka mbaya, asiwe karudi jamani tajiri. Sasa Oliver akataka kujua siri ya urembo ni nini. Obinna akamweleza Oliver kuwa siku moja kule UK akiwa katika mihangaiko yake alikutana na Regina, lakini alikuwa akizinguliwa na mchizi mmoja hivi. Kwa hivyo Obinna akaenda pale kama kutatua kila ambacho walikuwa wamekwazana. Sasa Regina na Obinna wakafahamiana na kugundua kuwa wote kumbe bwana wametokea Nigeria, wakawa marafiki marafiki, mwisho wa siku akaingia kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa babake Regina yeye ni mtaalamu wa mambo ya IT. Kwa vile Obinna alikuwa hana mchongo mjini, babake Regina akamfundisha pia mambo ya IT. Kwa hivyo kuanzia pale jamaa akaanza kutengeneza pesa zake na kujikuza kiuchumi mpaka leo yuko hapo. Upande wa pili tunaonyeshwa hawa warembo wawili, huyu anaye drive anaitwa Chika, huyu mwingine anaitwa Anita. Walikuwa wakielekea mjini, kuna duka moja la nguo wameelekezwa zuri sana kwa ajili ya kufanya shopping. Sasa wamefika kwenye lile duka ambalo wameelekezwa, wakiwa hapa nje, ghafla wanamuona Obinna yuko na mwanamke wake Regina, wanakisi, wanabibishana kama kote. Sasa Chika na Obinna waliwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kabla ya Obinna kuondoka hapa nchini Nigeria. Sasa Chika kashtuka kweli kumuona Obinna karudi, alafu jamaa inavyoonekana tayari kashajipata kimaisha, kwa sababu hapa nchini aliondoka maskini kapuku. Na yule mwanamke aliyokuwa akikisi ndo mmiliki wa lile duka ambalo Chika na mwenzake wameelekezwa kuwa kuna nguo nzuri sana kwa ajili ya kufanya shopping. Basi Obinna akaondoka pale, Chika na Anita wakaenda dukani. Sasa Anita alichokifanya akajichekesha chekesha kwa Regina, mwanamke wa ex wake. Ikafika hatua akamuomba namba na kumwambia kuwa anahitaji kuwa rafiki yake, kitu ambacho Anita alishangaa kweli kweli Chika anachokifanya. Na Chika hakujitambulisha jina lake halisi kwa Regina, bali akamwambia yeye anaitwa Sara au Chichi. Sasa Regina yeye hajui chochote, akajua huyu ni mtu mwema, labda tu amenipenda na ametaka tuwe marafiki, kwa hivyo akakubali kila kitu. Kisha Chika na Anita wakaondoka pale. Sasa Anita kile kitu hakukipenda kabisa, kwa sababu akaona kabisa Chika lengo lake ni kuharibu mahusiano ya ex wake. Baadaye usiku Chika akiwa hapa kitandani kwake akavuta kumbukumbu enzi za mahusiano yake na Obinna. Sasa Chika ilifika hatua akachoka, kwa sababu Obinna alikuwa hana kitu. Kwa hivyo akamueleza rafiki yake Anita kuwa yeye anataka kuvunja mahusiano yake na Obinna kwa sababu mchizi hana kitu, hawezi kumhudumia. Kitu ambacho Anita alimwambia amvumilie, lakini Chika alikataa kata kata. Siku moja Chika akaenda kwa Obinna akamwambia, baby, leo nilizimia nikapelekwa hospitali nikapimwa nikaambiwa na upungufu wa damu. Jamaa alishtuka kweli kweli. Chika akasema ikabidi afanye vipimo vingine na akagundulika kuwa yeye na mpenzi wake Obinna wana share the same genotype. Kwa hivyo kwa namna yoyote ile hawawezi kuoana kwa ajili ya usalama wa watoto wao. Kuna yale magonjwa kama sickle cell nadhani wage yanatokana na situation kama hii. Kwa hivyo Chika akamwambia Obinna kuwa haiwezekani kuendelea kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, kila mmoja ajikatae, watafute wapenzi wapya, watengeneze familia zao. Kitu ambacho Obinna kilimuumiza kweli kweli. Na hii yote Chika alidanganya, ni uongo, wala hata kwenda hospitali, bali ameamua kufanya hivi ili kuachana na Obinna kwa sababu ameona mchizi hana kitu, hana pesa kumhudumia. Kwa hivyo Obinna akawa ameenda zake UK, karudi kajipata Chika anahitaji kurudiana naye. Do. Chika kila siku akawa anaenda dukani kwa Regina, anajifanya rafiki yake kweli kweli, lakini kumbe ni nyoka kabisa, anahitaji kumchukua Obinna wake kutoka kwa Regina bila Regina kuelewa chochote kile. Chika akawa katiki dukani kwa Regina kila siku, kila wiki anaenda kushopu pale, wanapiga mastori mengi, wakawa marafiki kweli kweli aisee. Siku moja Regina akamwambia mume wake Obinna kuwa amepata rafiki mpya anaitwa Sara, anatamani siku moja amwalike hapa nyumbani waje wapate chakula pamoja. Obinna akasema hakuna shida, bila kujua ni ex wake Chika. Huku Anita anamwambia Chika kuwa hivi unajisikiaje kutaka kuvuruga mahusiano ya ex wako wakati wewe ndio ulimwacha? Lakini Chika anamwambia Anita, sitaki mahubiri yako, naomba uniache na maisha yangu. Yule mimi ndo niliyefanya amepata hizo mali, kwa Kwa sababu bila mimi kumwacha asingepata akili ya kwenda UK kutafuta pesa kwa nguvu zote mpaka akapata huo utajiri. Kwa hivyo niliteseka naye kipindi hana kitu, amepata, lazima tuenjoy wote. Unasikia hayo mawazo ya Chika kwamba bila yeye Obina asingeenda UK kutafuta mali kwa uchungu akazipata. Kwa hivyo waliteseka wote kipindi hana kitu, amerudi kajipata. Chika anasema lazima hizo pesa wazile wote, kwa sababu yeye ndo alikuwa kama momentum kwake Obina ya kwenda UK kutafuta mali, kwa sababu aliachwa na mwanamke wake kisa hana kitu. Baadaye Chika akaenda dukani kwa Regina kama kawaida yake. Sasa leo Obina akamletea Regina chakula hapa dukani. Chika akawa mtu wa kwanza kumuona Obina ameshuka kwenye gari amefika maeneo ya pale dukani. Chika akamuaga chapchapu Regina kuwa anaenda kutafuta chakula, so atarudi baadaye. Kumbe lengo lake amuai Obina pale nje. Sasa Chika ametoka nje kweli, lengo lake likatimia, akamkimbilia Obina akamkumbatia pale na kujifanya amemisi kweli kweli na nini, anamuuliza umekuja lini? Sasa Obina akawa yuko comfortable kabisa hata kuongea na Chika kwa sababu pale ni mazingira ya dukani kwa mke wake. Sasa Chika ikabidi ajiongeza chapchapu, akamwambia naomba tubadilishane namba, tutawasiliana, tutoke out tukaongee zaidi. Obina akasitasita pale, lakini mwisho wa siku akakubali ili kuondoa jam, akampa namba kisha Chika akaondoka pale. Baada ya siku kadhaa Chika na Obina wakawasiliana na ikafika siku akatoka out. Sasa Chika akajiuliza kwelikweli kwa mchizi kuwa amemisi mno, alimtafuta kila sehemu bila kumpata. Akamtupia lawama Obina kuwa waya kumtafuta kwa kipindi chote hicho, ina maana kumbe alikuwa hampendi. Yaani Chika akaanza kumtupia lawama Obina azifu kuwa yeye ndo mwenye makosa Obina kutomtafuta Chika, aliyakuwa Chika alimpiga chini jamaa kisa hana kitu, kwa kusingizia kuwa alienda kupima akakuta wana share the same genotype. Chika akajiliza kweli kweli kwa mchizi, lakini jamaa akaonesha kabisa kutokuwa na interest yoyote ile ya kurudiana na Chika kwa sababu yeye tayari sasa hivi yuko kwenye ndoa yake. Lakini Chika hakukoma, akaendelea kumsumbua kweli kweli Obina kwa kumpigia simu za mara kwa mara, tena nyakati za usiku, ili mradi tu kuvuruga ndoa yake ili apate nafasi ya yeye kurudiana naye. Siku moja Chika akakutana na Obina dukani kwa Regina. Chika akamwambia Obina kuwa mbona hapokei simu zake, hajibu meseji zake, mbona anakwepa kuongea naye. Obina bwana hakutaka kumpa sikio, Chika akaondoka pale. Chika bwana akamfukuzia Obina mpaka nyumbani kwake. Sasa Obina akamwambia, Chika unataka nini kwangu? Mimi nimeshow eti utanivurugia ndoa yangu. Chika acha sale tena kwa sauti ya juu kweli kweli, kumbe hukunipenda, ulinipotezea muda wangu, nilikupenda kwa dhati, leo umepata mali unaniona mimi wa kazi gani? Sasa Obina ikabidi awe mpole, akamwambia basi shusha sauti twende ndani tukaongee. Chika na Obina wakaingia ndani. Obina akamwambia acha nikuletee maji. Chika akavua hereni yake moja akaitupa mle ndani, kisha akatulia pale. Hii yote ni kutaka avuruge ndoa ya Obina ise, ili yeye aweze kupata nafasi ya kurudiana na Obina. Basi wakaongeaongea pale, kisha Chika akaondoka, lakini mle ndani ameacha bonge moja la bomu. Nyakati za usiku Chika akapiga simu kwa mchizi, akamwambia anahitaji waonane, na awamu hii anahitaji waonanie nyumbani kwake Chika, kwa sababu anahitaji sehemu fulani hivi tulivu na nini kwa ajili ya kuzungumza. Mchizi akasema, Chika hakuna shida, nitakupa majibu, nishakuzuia kupiga simu nyakati za usiku, utaniharibia ndoa yangu Chika. Sasa wakati mchizi anaongea pale, Regina kumbe alikuwepo pale around, lakini kwa bahati nzuri hakusikia kitu gani mchizi anaongea kwenye simu. Regina sakawa ameiona ile hereni ambayo Chika aliacha mle ndani. Regina kuitazama ile hereni sio ya kwake. Pale pale akagundua kuwa mchizi anamsaliti aisee, lakini hakumwambia kitu, akajipa muda kwanza afanye uchunguzi wake. Kesho yake akiwa dukani yuko na ile hereni anaiangalia huku akiwa anasikitika kweli kweli. Chika sakawa amekuja hapa akaiona ile hereni Regina uko nayo, akaona yes, mtego wake umefaulu. Akasema hereni yako nzuri. Regina akaifucha ile hereni. Regina akamuuliza Chika kuwa hivi utajuaje mwanaume wako anakusaliti? Chika akasema ah, kwani mwanaume wako anakusaliti? Regina akasema hapana, nataka tu nijue. Chika akasema kwanza atakuwa anaongea na simu kwa kujificha ficha, lakini pia tabia zake zitabadilika. So kitu ambacho Chika alikuwa anamwambia Regina ndo hicho hicho ambacho jamaa anafanya nyumbani. Usiku Obina kama kawaida na simu zake za kujificha ficha anaongea na Chika. Anamwambia Chika, usipige simu nyakati za usiku, utaniharibia ndoa yangu. Sasa wakati anazungumza leo, Regina akasikia kila kitu ambacho Obina anaongea kwenye simu yake. Kwa hivyo akapata picha halisi kuwa kumbe bwana mchizi ni kweli anamsaliti. Kesho yake dukani akamwambia rafiki yake kuwa amegundua mume wake anamsaliti. Chika akampa pole kweli kweli za kinafiki pale.
Kisha akamwambia, unaonaje ukimfuatilia mwanaume wako ili ujue kuwa anakusaliti na mwanamke gani? Regina akakubali, akasema hakuna shida, nitashukuru sana ukinisaidia kwenye hilo. Chika akasema hakuna shida, mimi nitakusaidia kila kitu mpaka tujue huyo mwanamke ni nani. Basi baadaye Obina akapita hapa dukani kwa Regina akamletea chakula, kisha akamwambia leo atatoka kidogo, anaenda kuonana na marafiki zake. Sasa kumbuka, Regina alisikia mchongo wote wakati Obina anaongea na Chika kwenye simu, akampromise kuwa leo wataenda kuonana. Mchizi alipotoka tu, Regina naye akachukua gari akaanza kumfuatilia. Mchizi akafika akagonga mlango, Chika akamfungulia. Sasa Chika kumbe bwana lengo lake si mazungumzo, bali anataka show kwa mchizi. Mchizi akakatakataa pale, lakini mwisho wa siku akakubali. Sasa wakiwa pale kwenye sofa wanataka kufanya yao, sangape Regina bwana asifike mle chumbani. Regina alishangaa, eti Chika ndo anatoka na mume wake ise. What? Jamaa haelewi naye afanye nini, yani haelewi hata Regina kafikaje pale chumbani. Regina bwana akawa ameondoka pale kwa hasira kweli kweli, akakimbia. Akakutana na Anita hapa. Anita akamuuliza Regina vipi? Regina hakutaka hata kuongea na Anita, ana hasira kweli kweli, akaondoka pale. Ghafla anamuona Obina huyo hapa naye anakimbia anatoka nduki ndani. Anita akajua moja kwa moja Chika kaharibu mambo. Kazama ndani akamwambia Chika, una shida gani Chika? Chika sasa kwani anataka ushauri wa mtu? Anasema Obina ni mwanaume wangu, amepata mali lazima tuzile wote, mimi na yeye. Regina alipofika nyumbani hata kujiuliza mara mbili, akachukua nguo zake zote akaondoka pale kwa mchizi. Akamwambia kuanzia leo usinijue tena kuwa mimi ni mke wako. Da! Mchizi alibembeleza sana lakini ikashindikana isee. Sasa Obina akaona mtu pekee wa kumsaidia kwenye huu msala ni Anita, kwa sababu Anita ndo anamjua vizuri rafiki yake, mipango yote na kila kitu Anita anaijua. Kwa hivyo maana yake Anita ndo wa kumsaidia mchizi ili akamwambia ukweli Regina kuwa lengo la Chichi ilikuwa ni nini na Chichi ni nani kwa Obina. Kwa hivyo Regina hajui kila kitu kwamba Chichi ni ex wa Obina na Chichi alikuwa anamtaka Obina kwa sababu Obina akapata mali. Kwa hivyo alikuwa anatumia mbinu na nini ili tu ile mradi mchizi kuharibu ndoa yake. Kwa hivyo Anita ndo akumwelezea kila kitu Regina ili Regina sasa aweze kumsamehe Obina. Anita akakubali kwa sababu Anita kuanzia awali alikuwa hayuko upande wa rafiki yake Chika, alimzuia kwa nguvu zake zote kuwa Chika asiharibu ndoa ya Obina kwa sababu mapenzi alishaisha, na Chika ndo aliyemwacha Obina kwa sababu Obina alikuwa hana pesa, asivyo kajipata mchizi. Chika asimharibie ndoa yake, lakini Chika hakutaka kusikia ushauri wa Anita. Kwa hivyo Anita akaenda na Obina kwa Regina akamweleza kila kitu. Regina alishangaa kweli kweli, eti Chika ni ex wa Obina, alikuwa hajui chochote kile. Kwa hivyo Anita akamwelezea kuwa hata kuomba urafiki ilikuwa ni kutaka kuwa karibu na wewe ili mradi tu aweze kumpata Obina. Akamweleza kila kitu na jinsi ambavyo Obina alikuwa hayupo tayari kurudiana na Chika, lakini Chika alivyokuwa analazimisha mambo. Akaeleza kila kitu. Regina alishangaa kweli kweli aisee. Sasa baadaye Anita akaenda kwa Chika. Chika ameshapata taarifa kuwa Anita tayari kashaboronga mambo huko. Chika alifoka kweli kweli kwa Anita, lakini Anita akamwambia ukweli kuwa sio vizuri, mapenzi yenu aishaisha, na wewe ndio ulimkataa mchizi, why umharibie ndoa yake? Baada ya siku chache mbele, Regina bwana akarudi nyumbani kwake. Jamaa alikuwa hapa amejikunyata, hana hili wala lile, anamuona mke wake huyu hapa kashuka na mabegi. Alifurahi kweli kweli aisee. Basi wakawa wamerudiana na penzi lao likarudi upya kama awali. Na hapo ndo mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Love Me Again.